Neema yako e Bwana, tunakusihi kwa hayo mapenzi yako e Bwana, jifunue sawasawa na mapenzi yako, jifunue sawasawa na hiyo neema yako, jifunue sawasawa na huo uaminifu wako. Tuko tayari kusikia, tupe usiku wa ndani. Roho Mtakatifu, Baba yetu, Roho Mtakatifu mwalimu wetu, tufundishe, tuelekeze neno lako kwa usahihi, lakini tunapotoka kwenye hii madhabahu tuwe tumeumbika katika upya, watoto wako wameumbika na kuumbwa katika upya. Neno lako ni kweli, na hiyo kweli yako nasema unapoumbika ndani yetu inaleta badiliko, na tunafanana na huo utukufu wako, huo utukufu kama mwana pekee, kama utukufu wa Mungu pekee unafananishwa, tunafananishwa kwa hiyo kweli yako Baba. Umba kweli yako kwa neno lako. Tunaposikia saa hii kwa Roho Mtakatifu, achilie kweli wako kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Asante sana Grace, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema kukamilishwa na Yesu Kristo kuwa mwana wa kiagano. Na jana tulikuwa tumeangalia mambo matatu makubwa tuliyazungumza katika siku ya jana. Tulikuwa tumeanzia na kile kitabu cha Wakorinto, lakini leo nataka tuendelee mbele zaidi tukijifunza jambo la nne, jambo namba nne, jambo namba nne. Tulikuwa tunazungumzia kwa habari za kuwa wana, kukamilishwa na Yesu Kristo kuwa mwana wa kiagano. Na jana nikakwambia kuna pointi kubwa sana, tukazungumza lazima mtu aongozwe, atawaliwe na Roho, lakini tukazungumza lazima ufahamu wako ubadilishwe, uondoke katika namna ya ukawaida, uondoke katika namna ya utoto, uingie katika namna ya uwana, ambapo ni lazima uongeze kiwango chako cha ufahamu juu ya Mungu. Lakini tukazungumzia kitu kingine, tunapozungumza mwana wa Mungu, maana yake ni kurejeshewa uungu ndani yetu. Tunakuwa ni watu ambao tuna Mungu ndani, ni wanadamu kamili, lakini si tu wanadamu kamili, ni watu, ni Mungu kamili. Kwa nini? Kwa sababu ni wanadamu ambao ndani yetu tuna Mungu. Kwa si watu wa kawaida, si watu wa kawaida, isipokuwa tunakuwa ni watu exceptional, ni watu ambao wako tofauti, kwa sababu ni wanadamu kamili kweli kabisa, lakini pia ni watu ambao tuna Mungu ndani yetu. Kwa ni Mungu kamili na mwanadamu, na kwa sababu ya hicho kiwango tunakuwa ni tofauti, na utaona utendaji wetu tunakuwa ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu si sisi tena, isipokuwa Mungu anayekaa ndani yetu. Sasa jambo la nne ni kwamba kinachotupa uhakika kwa sisi ni wana wa Mungu, kinachotupa uhakika kwamba sisi ni wana wa Mungu ni Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Kinachotupa uhakika kwamba sisi ni wana wa Mungu ni Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu, kwa kule kutufunulia na kutufundisha maarifa ya mapenzi ya Baba yetu. Unaweza kaandika tu vizuri, pointi kubwa sana. Pointi namba nne ni kwamba kinachotupa uhakika kuwa sisi ni wana wa Mungu ni Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Kwa si tu kukaa ndani yetu, anapokaa ndani yetu na kwa kule kutufunulia na kutufundisha, anatufunulia na kutufundisha maarifa ya mapenzi ya Baba yetu. Kwa hiyo utagundua Roho Mtakatifu anatufunulia namna Baba alivyo, anatufundisha namna Baba alivyo, na anataka sisi wanawe tuishije. Kwa tunapokuwa tu na huyo Roho Mtakatifu ndani yetu, nilikwambia ni moja ya kitu au ni saini mojawapo ambayo inatufanya sisi kuwa wana wa Mungu. Na kwa kule kuwa wana wa Mungu na tunapokea huo uhakika ni kwa sababu Roho kwa ndani yetu, Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, huo ni uhakika kwamba sisi ni wana wa Mungu. Lakini si tu kwa sababu anakaa ndani yetu, na kule kutufunulia na kutufundisha yaliyo mapenzi ya Baba. Kwa utagundua Agano Jipya linatuhamisha na kutuingiza kuwa wana wa Mungu.
Na agano hili jipya halihitaji mtu kufundishwa na mtu, hahitaji mtu kufundishwa na mwili, hahitaji mtu kufundishwa na chochote kile, isipokuwa afundishwe na Roho Mtakatifu, isipokuwa afunuliwe na Roho Mtakatifu namna Baba alivyo. Yaani nataka mimi na wewe tufunuliwe na Baba, na nakwambia hakuna raha iliyo kuu kuliko hii, kufunuliwa kila kitu na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 33 na wa 34, Yeremia 31 mstari wa 33 na wa 34, lakini unaweza kuandika pia na kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili ule mstari wa 27 na 28. Yeremia 31 mstari wa 33 na wa 34. Lakini pia unaweza kuandika, maanake hivi ni mistari inayowiana, inayofanana. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili ule mstari wa 27 na wa 28. Huku kwenye Yeremia ni agano la kale, lakini unapozungumzia ufunuo wa Yohana, hilo ni agano jipya. Anazungumza kitu kile kile kimoja, anasema bali kwenye Yeremia 31 anasema hivi, bali agano hili ndilo nitakalifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. 34 wala hawatafundishwa kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watalijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Tukisoma na kile kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 2:27-28, maandiko yanasema pia hivi hivi, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu. Nani? Mafuta, Roho Mtakatifu. Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, hamna haja mtu kuwafundisha. Kwenye Agano la Kale Yeremia anasema kwamba hamna mtu haja ya kufundishwa na jirani yake wala ndugu yake wala chochote kile, hakuna haja ya kufundishwa isipokuwa Bwana. Kila mtu atamjua Bwana. Kwa nini atamjua Bwana? Kwa sababu Roho, mafuta yale yanayokaa ndani yenu yatawafundisha habari ya mambo yote, si mambo machache, habari ya mambo yote yale ambayo unaona kabisa wewe unatamani kufundishwa. Huyo Roho Mtakatifu atatufundisha habari ya mambo yote, tena ni kweli wala si uongo. Na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Kwa hiyo nimekwambia jambo moja hapo natupa kwa hakika kwamba sisi ni wana, ni kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, na huyo Roho Mtakatifu ambao ni mafuta, nasema hayo mafuta yatatufundisha katika kweli yote ya Mungu. Kwa hakuna haja ya kwanza kusema kwamba labda jirani akufundishe, labda mtu fulani akufundishe, isipokuwa Roho Mtakatifu ni tabia yake anapokaa ndani yetu sisi kama wana wa Mungu. Roho Mtakatifu ni tabia yake kutufundisha, ni tabia yake kutufunulia namna Baba alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu anatufunulia yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa sifa mojawapo ya kuwa mwana ni kumbe ni kufunuliwa na kufundishwa yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa ukiona wewe haufunuliwi, haufundishwi, angalia sana kiwango chako cha kimahusiano na Mungu. Na maana jana nikakwambia lazima uongeze kiwango chako cha kumpa Mungu nafasi ya kwanza, yeye akufundishe, yeye akuelekeze kwenye jambo lolote lile. Anasema yeye atakufundisha kwenye mambo yote, mambo yote. Maanake yote unahitaji kwenye biashara atakufundisha, kwenye kazi atakufundisha, kwenye utumishi atakufundisha, kwenye kulea watoto atakufundisha, kwenye kila eneo Roho Mtakatifu atatufundisha. Kwa nini? Kwa sababu tunapokuwa wana, sifa ya kuwa wana ni kufunuliwa na kufundishwa na Baba wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii ndio tabia ya Baba yetu Kristo Yesu. Tulizungumza jana, lazima ufunuliwe mapenzi, lazima ufunuliwe mapenzi ya uwezo wa Mungu. Na mwana ndio mwenye uwezo wa kuona vitu kwa wazi. Yaani unapokuwa mwana wa Mungu unakuwa na uwezo wa kuona vitu kwa wazi, sio mtu wa kuhadisiwa, sio mtu wa kusimuliwa. Na Wakristo wengi leo tumekuwa ni watu wa kusimuliwa, hatusikii kwa wazi. Kwa unapokuwa ni mwana wa Mungu unakuwa ni mtu wa kufunuliwa, unakuwa unaona mambo kwa wazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe siri, Tunapoitwa wana wa Mungu, maanake Mungu anapokaa ndani yetu. Unapoitwa mwana wa fulani, huwa baba huwa anapenda kufunulia siri kwa watoto wao, hasa yule mtoto anaitwa mtii. Unapokuwa mtii kwa baba yako, baba yako huwa anaweza kuambia vitu ambavyo wengine hawezi kuambia. Bwana asifiwe, haleluya. Unapokuwa mtii kwa baba yako, yani baba akikuita akisema hivi, umo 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 kwenye mfumo, baba huwa anatabia kuambia mambo ambayo wengine hawezi kuambia. Mtoto ambaye si mtii huwa ambii mambo yote, sababu unajua anaweza kamgeuka baba yake. Mtoto ambaye ni mtii kwa baba yake huwa anaambiwa mambo yote, hata mambo ambayo wengine hawaambii huwa anaambiwa. Ndio maana kusoma maandiko sema kwamba katika wanafunzi wa Yesu kuna watu walikuwa kama wana kwa Yesu. Anasema kwamba alikuwa na wanafunzi 70, alikuwa kwanza na makutano, akawa na wanafunzi wengine 70, akawa na mitume 12, akawa na watu watatu, akawa na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Alafu sema kwamba kuna muda Yesu alikuwa na huzuni kiasi cha kufa, hakuambia wote. Angeambia makutano, jamani, mimi na uchungu kiasi cha kufa, makutano ingekimbia. Kwamba tunakuamini wewe ni Mungu, unasemaje vile leo una huzuni ndani yako kiasi cha kufa, ukifa inakuwaje? Hakuambia makutano. Katikati ya mitume wale kuna watu ambao angeambia kwamba ninasikia kufa kufa ndani yangu, anasema kama mwana wa Mungu anakufa, tuondoke hapo, si sawa. Lakini kuna mtu watatu anasema akamchukua Petro, Yakobo na Yohana, akasema kwamba roho yangu ina huzuni, kaeni pamoja nami muombe. Kwa nini? Kwa sababu ni siri, ni siri na ni moja ya sifa. Unapokuwa mwana wa Mungu lazima ufunulie wazi vitu vya Mungu, kwa sababu ni tabia ya Mungu kutufunulia. Kwa tunapokuwa watii kwa Mungu, Mungu ni tabia yake kutufunulia. Kwa unapompa Mungu nafasi ya kwanza, unapomshirikisha Mungu katika mambo yako yote, ni tabia ya Mungu kukufunulia mapenzi yake. Kwa utakuta kile jambo unalofanya haufanyi sawasawa na wewe, unafanya sawasawa na mapenzi ya baba, kwa sababu ni tabia ya baba yako, kwa sababu ya kiwango chako cha utii kwa baba. Mungu ni tabia yake kukufunulia yaliyo mapenzi yake, na kwa kufunuliwa mapenzi hayo na baba, tuna uhakika sisi ni wana wa Mungu. Kwa ukiona ufunuliwi unatembea kama mtu aliyekufa, ujue kuna kiwango wewe si mwana, unabidi uongeze mahusiano yako na Mungu ili uingizwe kwenye wana. Haiwezekani kila siku wewe unasimuliwa tu mambo ya Mungu. Ah, Mungu amesema hivi, Mungu anasema hivi, Mungu kwenye biashara yako. Yaani kila kitu wewe unaambiwa kwenye biashara yako. Mungu anasema hichi kwenye mtoto wako, Mungu anasema hichi kwa mume wako, Mungu anasema hichi kwenye biashara yako, Mungu anasema kwenye ofisi yako. Ah, wewe umsikiaje Mungu? Kiwango chako ni cha utoto. Anasema nilipokuwa mtoto nilizungumza kama nini? Mtoto. Nilizungumza kama mtoto mchanga, nilifikiri kama mtoto, nilifahamu. Lakini tunapokuwa katika wana tunabadilishwa. Maanake tunaanza kumsikia Baba anasema kwa wazi, kwa kile kiwango chetu cha kutii, kwa kile kiwango chetu cha kuongeza mahusiano na Baba, namna ambavyo tunamtii Mungu, namna ambavyo tunampa Mungu nafasi ya kwanza, namna ambavyo tunampa Mungu kila kitu na kila eneo tunamshirikisha kwamba yeye kwanza. Mungu anasema kwa kuwa namna hiyo basi, anaanza kutufunulia, anakufunulia, anakufunulia mapenzi yake kwamba hapa fanya namna hii. Unakuta saa ingine umefanya tu kawaida, unaona ni kawaida, kumbe ni mapenzi ya Mungu yameachiliwa ndani yako, lakini kwa sababu ya kiwango chako cha kidogo cha ufahamu juu ya Mungu, maana unaona tu ni kawaida. Unasema ah, pale nilifanya kwa ubora. Si ubora, ni baba yako alikufunulia mapenzi yake. Bwana asifiwe. Na watu wanasema kwamba nikiombaga naona kuna vitu vinaenda vizuri. Sio vinaenda vizuri, ni kwa sababu ulimpa Mungu muda, kwamba unapopiga magoti na kuomba, maanake kwamba Mungu, kabla sijaingia huku, Mungu, kabla sijaenda kwenye hili jambo, nimeona siwezi, kwa hiyo nimeweka pause kwanza, nimeweka mbadala kwanza, nimesimama hapa, nataka unifundishe, unielekeze namna gani unaenenda, alafu nakaa pale, Mungu anakufundisha namna ya kuenenda. Unapotoka kwa maelekezo unashinda. Alafu sema baada ya kuomba nilikuta mambo yamekuwa mepesi, nilikuta mpenyo. Si ulikuwa mpenyo, ni kwa sababu baba yako alikufundisha, baba yako alikufunua nini cha kufanya, na wewe ukaona tu ni kitu cha kawaida, ukaona ni utashi wako. Si utashi wako, ni kwa sababu baba alikufunulia. Lazima tuongeze kiwango cha utii. Tunamtii Mungu kwenye mambo yote, kwenye eneo lolote, hata kwenye mambo ambayo tunayaweza, mshirikishe Mungu. Sasa kwa sababu wengine tunaweza kawa umefika una kiwango kikubwa kizuri cha pesa, unaona kile kitu unaweza kufanya, haumshirikishi Mungu tena. Unasema ah, na hili Mungu acha basi. Mungu kwenye kila eneo. Anasema atatufundisha kwenye mambo yote, hata kwenye mambo ambayo tunaweza, anaweza kutufundisha tena. Na hii inatupa neema ya kutokufanya mambo katika ukawaida, kwa sababu kama hili jambo naliweza nikafanya leo na kesho nikamwomba Mungu, Mungu anaweza kanipa utashi mwingine kwa hiyo jambo nikaweza sana. Kwa kama leo nifanya kwenye ubora, kesho naweza nikafanya kwenye ubora zaidi.
Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufunuliwe. Bwana asifiwe. Na nikwambia haya maarifa ya mapenzi ya Mungu ndiyo yanatupa ufahamu. Niliongea sana jana wa kutukamilisha kuwa kamili, nilikwambia jana. Kwa maarifa haya ya mapenzi ya Mungu ambayo tunafundishwa na Roho Mtakatifu na kufunuliwa ndiyo yanatukamilisha katika ufahamu juu ya Mungu. Kwa hatufanyi vitu kwa kupapasa, hatufanyi vitu kwa kukisia, tunafanya kwa maelekezo, na kwa sababu tunafanya kwa maelekezo, tuna ujasiri kwamba sisi ni wana wa Mungu, na huu pia ufahamu ndio unatupa kwamba sisi tumekombolewa. Unajua kuna muda unaweza usiamini kama umekombolewa, lakini kwa kiwango chako cha kumfahamu Mungu kinakupa ujasiri kwamba mimi nimekombolewa, na nimekombolewa si kwa sababu ya jitihada zangu, si kwa sababu ya uwezo wangu, si kwa sababu ya elimu yangu kuwa ya juu sana, si kwa sababu ya bidii yangu kumtafuta Mungu. Nimekombolewa kwa sababu ya neema, nimepokea tu neema, na kwa sababu ya hiyo neema nimepewa zawadi nyingine ya kufanyika mwana. Kwa hiyo mimi ninaitwa ni mwana wa Mungu, nimepewa zawadi na Mungu. Bwana asifiwe. Ngoja tusome mstari mmoja nikupe mfano hapa ili nielewe zaidi, afu tuende pointi nyingine. Usome kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 41, tutasoma wote, naomba ufungue tu hapa. Mwanzo 41 ule mstari wa 37 mpaka 44, alafu tuingie kipengele kingine, tuingie kipengele cha tano. Mwanzo 41 mstari wa 37 mpaka 44, lakini tutasoma mistari yote, tutasoma mistari michache tu, kwamba tusome moja, mbili, tatu. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu? Alafu sasa mstari wa pili unasemaje hapa? Mwenye roho ya Mungu ndani yake. Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Alafu tusome tena, tuendelee mstari wa 39. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote. Unaweza kama una Biblia yako unaweza kupigia mstari. Kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote. Kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi nitakuwa katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akatia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo. Watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Sasa angalia, huyu ni siku ya kwanza, huyu ni Farao, amekutana na siku ya kwanza na huyu mtu anaitwa Yusufu. Ni siku ya kwanza anakutana naye, hajawahi kutana na huyu mtu. Watu wakapiga picha, hajawahi kutana na Yusufu. Yusufu alikuwa ni gerezani kwanza, alinunuliwa, alikuwa ni mtumwa na kaka Potifa, lakini anasema Mungu akawa pamoja na yeye. Maanake huyu alikuwa si Yusufu tu, alikuwa ni Yusufu mwenye roho ya Mungu ndani yake. Maanake alikuwa ni Yusufu mwenye Mungu ndani. Anasema kwamba Farao akaota ndoto, na alipoota ndoto Yusufu akafasiri ndoto sawa sawa na Mungu alivyomfahamisha. Anasema kwamba kwa kuwa Mungu alikufahamisha. Farao alitambua kwamba si Yusufu mwenye uwezo wa kutafsiri ndoto, lakini ni Mungu alikuwa na uwezo wa kumfahamisha. Kwa utagundua. Lakini jambo la kwanza kabla hajamfahamisha anasema kwamba tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu? Kwa hiyo gundue, roho wa Mungu alimfahamisha. Roho wa Mungu anayekaa ndani ya Yusufu, ambaye ni Mungu kamili, ambaye ni Mungu kamili, alimfahamisha Yusufu kwa habari ya ndoto ya Farao. Na baada ya kufahamishwa namna hiyo, Yusufu baada ya kuzungumza mbele ya Farao, Farao anatambua huyu mtu ana Mungu ndani. Kwa kinachomfahamisha kwamba huyu mtu ana Mungu ndani ni roho wa Mungu ndani ya huyo mtu. Kwa sisi hata pia tunapotoka na kuzungumza, tunapotoka na kufanya vitu, watu wanapata kumuona Mungu si kwa sababu ya sisi au jitihada zetu, ni kwa sababu ya roho Mungu anayekaa ndani yetu. Na kwa huyu roho Mungu anatufahamisha na kutufundisha kwenye mambo yetu. Kwa roho Mungu alimfundisha Yusufu namna ya kufasiri ile ndoto. Anafika kwa Farao anafasiri, anafasiri, alafu baadaye Farao ghafla anamwamini huyo mtu. Kwa unakuta kwenye mahali, kwa sababu sisi ni wana Mungu, tunaaminiwa tu kama huyu mtu nafasi. Lakini siku ya kwanza tu namna ulivyozungumza, ulivyojielezea kwenye kazi, ulivyojielezea kwenye biashara, unasema ah, lile duka ni la kuaminiwa. Kwa nini? Wanamuona Mungu anayezungumza ndani yako, wanamwona Mungu ambaye anajifunua ndani yako, wanamwona Mungu anayekufundisha ndani yako. Na ni sifa ya Mungu kufanya reflect, yani ni sifa ya Mungu kuakisi uungu wake ndani yetu. Ni sifa ya Mungu kuakisi uungu wake ndani yetu. Mfano, wale watu ambao wanakuwaga usiku, mfano ukiwa unaendesha gari usiku kwenye barabara kuna zile rangi za reflector. Lakini si tu hivyo, mfano mdogo mwingine ni polisi au ama traffic. Ukiwa usiku ukipiga polisi na mwanga ina reflect back kwamba kuna kitu mbele, kuna mtu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maana kile mwanga unampiga, lakini una reflect unarudi kwako. Kwa ni sifa ya Mungu kuakisi uungu wake kwa watu wengine kwenye maisha yetu. Yaani mimi nina Mungu ndani, kwa Mungu ni tabia yake kuakisi ule uungu ambao ndani yangu kwa watu wengine. Ndio maana kuna watu kama unamjua Mungu na umeishi kwenye maisha ya wana, utakuta kufika kwenye mahali ukikaa, wanasema ateni, amekuja mtumishi hapa. Hizi habari hazipaswi kusikizwa. Kwa nini? Ni tabia ya Mungu kuakisi uungu wake kwa watu wengine. Wanaofunuliwa na Bwana, haleluya. Kwa unapoishi maisha ya wana ni lazima, yani ili uwe mwana kweli kweli, ni lazima ufunuliwe na kufundishwa na baba yako. Nje hapo hauwezi kuwa mwana, hauwezi kuwa mwana nje ya Mungu. Anasema kwa kuwa Mungu amekufunulia haya, hakuna mtu mwingine anaweza kufasiri. Wewe ni mtu mwenye akili na hekima, hakuna mwingine. Kwa hiyo unakuta anapotea nafasi, nyadhifa kubwa, nyadhifa ambayo haikuwepo kwenye cheo cha Farao. Yusufu anakuwa waziri mkuu ghafla. Farao anamwamini Yusufu, anampa pete, na muda huo anavua pete yake, anampa kile kitu, chukua, anamvesha mavazi ya heshima. Muda huo huo watu wanapiga magoti, wanasujudu. Kwa nini? Ni mwana, ni mwana. Kwa nini ni mwana? Kwa sababu ndani yake ana uhakika. Huo uhakika unapewa na nani? Na Roho Mtakatifu anayekaa ndani yake. Kwa nje ya kuwa na Roho Mtakatifu hauwezi kuwa mwana, na unapoteza uhakika kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wana wa Mungu tena, Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani kama tunamaliza wiki hii, ndani yako badilisha ufahamu, ndani yako pokee uwezo mpya, ndani yako pokee maisha mapya ya kuishi kama mwana, si mtumwa tena, kuishi maisha ya wana, kuona Mungu anazungumza na wewe wazi kwa wazi. Kwa nini usimsikie Mungu? Lazima utengeneze tabia Mungu azungumze na wewe. Umekaa chumbani kwako unamsikia Mungu akisema, anakupa maelekezo. Unatoka kwenye unamsikia Mungu anakupa maelekezo. Kwenye kulea watoto unamsikia Mungu anakupa maelekezo. Kwenye kuishi na mumeo na mkeo unasikia Mungu anakupa maelekezo. Lazima tuondoke kwenye kiwango cha kuwa watu wa kupapasa, tuishi kwenye maisha ya kuwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na utagundua unapozungumzia wana, hicho ni cheo na nafasi ya pekee ambayo mtu anapewa na Mungu. Ni cheo na nafasi ambayo mtu anapewa na Mungu. Pale unapokuwa umekomaa kiroho, unapewa cheo na nafasi inaitwa wana wa Mungu. Na pale Mungu anaposema kwamba akamuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake, maana alimuumba akimwekea na roho wake ndani yake. Kwa Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba katika namna ya udongo, lakini ndani yake akajiumba tena Mungu. Kwa akawa ni mwanadamu ambaye ana Mungu ndani yake. Kwa tunaporejeshwa, maana ile na nafasi ambayo Adamu anakaa katika Eden na namna ya kusema ni kwa sababu alikuwa kwenye nafasi, kwenye cheo, na akagundua ili uweze kuishi kusudi la Mungu, ili uweze kuishi kusudi la Mungu lazima uvikwe cheo na nafasi inaitwa nafasi ya wana. Nje ya wana hauwezi kuishi kusudi la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi kufunuliwa kwa wazi yaliyo mapenzi ya Mungu. Na ili uweze kuishi kwenye kusudi la Mungu lazima ujue nini mapenzi ya Mungu, na unaweza kutembea kwenye ile kusudi, unaweza kutembea kwenye hayo mapenzi ya Mungu. Na ili uweze kufahamu hayo yote ni lazima uwe na roho wa Mungu, uwe na Mungu ndani yako ambaye huyo anakufanya kuwa mwana. Na kwa kuwa mwana unaona mambo kwa wazi, na kwa kuona mambo wazi unaweza ukaishi na kutembea kwenye kusudi la Mungu. Kwa nje ya nafasi ya cheo, nje ya nafasi na cheo cha wana hauwezi kuishi mapenzi ya Mungu. Kwa kinachotusaidia sisi kuishi kusudi, mpango na maisha katika Mungu ni kule kuwa na cheo kinaitwa na ile nafasi ya kuwa wana. Nje hapo hauwezi. Ndio maana Kristo kama mwana wa Mungu anasema kwamba kazi aliyonayo ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Wanafunzi wanasema kwamba wakaenda kutafuta chakula kwenye hiyo Yohana 4. Unaweza kaandika reference hiyo Yohana 4. Ule mstari wa 34 na 36. Yohana 4 34 36 anasema kwamba Yesu akamwambia, chakula changu ndio hiki, niyatende mapenzi yake aliyonipeleka, nikaimalize kazi. Wanafunzi wake wamekuja na chakula, anamwambia Bwana Yesu ule, anasema mimi ninacho chakula. Anasema kuna mtu amewaletea chakula? Anasema hapana, isipokuwa chakula changu ni atende mapenzi ya Mungu. Kwa unakuta mtu anapokuwa mwana ni lazima aishi kwenye mpango, Ile nafasi, kile cheo kinatusaidia kuishi kwenye mpango wa Mungu. Pasipokuwa na hiyo nafasi ya wana, hauwezi ukaishi mpango na kusudi la Mungu. Na watu wengi wamehangaika sana hapa, nasema natamani niishi makusudi ya Mungu lakini sijafahamu. Ni kwa sababu gani? Hajajua kwamba principle ya kwanza kuishi kwenye kusudi ni lazima uwe mwana, na kwa kuwa mwana, Mungu anakufunulia na atakufahamisha ni nini yaliyo mapenzi yake. Na kuna watu wanakuwa na kielele cha kujua tu kwamba nataka nijue makusudi ya Mungu. Hauwezi kujua makusudi ya Mungu nje ya kuwa mwana, kwa sababu kwa kuwa mwana, Mungu ana tabia kujifunua kwetu, na Mungu anapojifunua, maana yake anatufunulia mapenzi yake yaliyokuwa na ukamilifu ya namna sisi kuishi na kutembea. Kwa hiyo tunapokuwa wana tunaweza kuishi mapenzi ya Mungu, na tunapokuwa wana maanake tunaishi na Mungu ndani yetu, na kwa kule kuishi na Mungu ndani yetu, Mungu huwa ana tabia ya kutufahamisha makusudi yake. Haleluya! Unakuta kwambia katika hapa nataka kama ni haya mambo yatokee. Kwa hiyo unakaa kwenye purpose, unakaa na kuzaliwa kwenye purpose na kuishi maisha ya purpose na kufanikiwa na kufanikiwa na kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana tabia kutufahamisha. Umekaa kwenye ile ofisi, nasema nimekuwa kwenye hii ofisi kwa sababu ya purpose hii, anakufahamisha kwa ajili ya jambo hili na hili na hili na hili. Kwa wakati unaendelea kufanya kazi zako, hakikisha haya mambo yanatokea. Kuna si kwamba furaha yako ni kufanya kazi, furaha yako ni kuyatimiza mapenzi ya Mungu katika hiyo kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikupe siri. Mimi ndani yangu nilipataga ufunuo ni kwamba nilikuwa nasikia tu raha, yaani nilikuwa naomba tu maombi, siku moja naomba maombi, nikasikia maombi, lugha inatokea ndani yangu inaniambia kwamba hakuna furaha kama kufanya kazi kwenye mpango na makusudi ya Mungu. Yaani Mungu anakupeleka kwenye sehemu ambapo kuna kusudi lake, sio kwamba umeenda mwenyewe, umeenda kwa sababu kuna purpose, kuna kusudi. Kwa hiyo unafanya kazi ya ufamasia, ya kutibu wagonjwa, lakini with purpose. Haleluya. Ha, haleluya. Kuna watu wanakosa tumaini, unawapa tumaini wanapo, si tu kwa sababu ya dawa, ni kwa sababu ndani yako na Mungu. Wewe si ni nani kwenye eneo lako hilo hilo, ni mfanya biashara. Katika hiyo biashara kusudi la Mungu ni nini? Na ili uweze kujua ni lazima uwe mwana, na ili uweze kuwa mwana ni lazima ndani yako uwe na roho wa Mungu, na ili uweze kuwa na roho wa Mungu lazima umpokee Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu kwa kumwamini Kristo tunavikwa na kupewa roho wa Mungu ndani yetu. Ngoja nimalizie mstari, maanake hapa naona muda unatukimbia sana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tusome kile kitabu cha Wagalatia. Wagalatia. Leo tumalizie na kitu kitabu cha Wagalatia leo. Wagalatia 4. Wagalatia 4 mstari wa kwanza na wa saba. Tusome wote hapa. Nikuonyesha vitu vichache. Na kabla tujasoma Wagalatia utagundua kumbe ni na sifa nyingine ya kuwa mwana ni kuishi maisha yaliyo ndani ya mpango, kusudi na mapenzi makamilifu ya Mungu, yaani kufanya yale yanayompendeza Mungu. Kumbe jambo la kwanza tumeangalia, sifa mojawapo ni kufunuliwa, lakini sifa ya pili ya kuwa mwana ni kuishi maisha yaliyo ndani ya mpango, kusudi na mapenzi makamilifu ya Mungu. Ni kuishi maisha yaliyo ndani ya mpango, kwamba huyu ni mwana wa Mungu ni pale unapoishi katika maisha yaliyo ndani ya mpango, ulioishi maisha yaliyo ndani ya kusudi, unaishi katika mpango, maisha yaliyo katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Yaani unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, unaishi sawasawa na neno la Mungu, wewe unaitwa ni mwana wa Mungu. Nje hapo unajisumbua, wewe ni mtoto mchanga sana kidogo. Kinachotusaidia kuishi tu, unapoanza kuishi hayo maisha ya kusudi, mpango, mapenzi makamilifu ya Mungu, unapoishi maisha ya kumpendeza Mungu, automatic wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu daima mwana humtii babaye. Wagalatia 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa saba. Tusome kwa pamoja, moja, mbili, tatu. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angali ni bwana wa yote. Mstari wa pili, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati alipokwisha kuamriwa na baba. Mstari wa tatu, kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida ya kwanza za dunia. Mstari wa nne, hata ulipowadia utimilifu wa wakati wa Mungu, alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, Yesu Kristo. Mstari wa tano, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Hapo nasema mstari wa sita, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama hivyo wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi Ay, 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 ay. Hey. Haleluya, haleluya. Anasema sisi si alipokuwa mtoto, mtoto anapokuwa mtoto hawezi kutawala kwa sababu baba yake anajua kabisa huyu hawezi kutunza urithi, hawezi kutunza urithi, hawezi kufanya urithi umultiply, hawezi kufanya urithi uongezeke, na kwa sababu hii hana uwezo huo, anakaa chini ya mtu. Kwa hiyo anakuwa anasema, anafanya yale anayoambiwa na yule msimamizi wake, lakini anapokomaa na kuishi na kuingia kwenye uwana, hakai tena katika utoto. Na nikusaidie siri kidogo, mtu unapokaa chini ya mtu, maanake wewe ni mtumwa wa huyo mtu. Yaani maanake unapopokea oda kutoka kwangu ili uweze kufanya jambo, maanake wewe ni mtumwa wangu. Kwa huyu mtoto ni mrithi kweli wa ufalme wa mbinguni, lakini kwa sababu yupo chini tu ya mwangalizi ya mtu mmoja, mtu fulani anampa maelekezo, maanake yule ni mtumwa wa huyo mtu. Na ili aondokane na huo utumwa, lazima akue kiasi kwamba baba atamwamini kwamba huyu anaweza kutunza siri za ufalme wa Mungu, lakini huyu anaweza kutunza huu urithi, lakini huyu pia anaweza kufanya urithi ukamultiply, ukaongezeka. Ndio maana pale mstari wa 7 anakazia anasema kwamba na kwa kuwa sisi ni wana, si watumwa tena, sisi ni walisi pamoja, sisi ni walisi kwa Mungu. Maanake sisi ni urithi kwa Mungu kwa sababu ya kile cheo. Ndio maana nakwambia unapozungumzia wana ni cheo na nafasi ya pekee ambayo mtu anapewa anapokuwa amekomaa kiroho. Kwa Mungu anatupa na kutuvika hali ya wana, anatuvika hali ya kuwa wana, ili sisi tuondokane na maisha ya utumwa, tuishi kama wana, tuishi kama watu ambao tunalisi pamoja na Kristo. Tunalisi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikwambia sisi ni ndugu zake na Kristo. Haleluya. Yaani mimi kaka yangu ni Kristo. Kristo anatuita sisi ndugu zake. Kwa tunaondoka kumuita Kristo na kumwogopa Mungu, tunaingia kwenye maisha ya kuishi pamoja na Mungu. Na nikusifiche, dhambi inatufanya sisi tuwe watumwa kwa Mungu, maana tunaogopa. Ndio maana Adamu anasema kwamba Adamu alipotenda dhambi aliondoka akajificha. Yesu asifiwe. Lakini tunapokaa na kuwa wana, tunakuwa pamoja na Mungu. Oh, tukitembea na Mungu, tukicheza na Mungu, oh, tukisifu na Mungu, tukifanya biashara, tukiingia ofisini na wanasema huyu mtu ashikiki. Wakijaribu kushambulia hawa, oh, unamshambulia Mungu wetu. Haya, Mungu shambulia hawa. Wana. Ondoka kwenye maisha ya kawaida ya utoto, ingia kwenye kuishi maisha ya wana. Na kwa mimi ni siri, ni siri kubwa. Ndio maana kwamba tunapomaliza somo hili ndani ya wiki hii, ufahamu wako ubadilishwe. Usiishi maisha ya kawaida tena, usiishi maisha ya utumwa. Anasema sisi si watumwa tena kwa jambo lolote. Kwa hiyo kuna vikao unakuta ni mtoto mdogo lakini unasikilizwa vikao vya ukoo. Anasema hebu naye ongea tone. Sio kwamba una hela. Sio, lakini kwa sababu ya Mungu aliyeko ndani yako unaweza kuzungumza jambo, ajenda zao zote zikafuta. Kwa sababu sio wewe unayezungumza, ni baba yako anakufunulia. Kwa hiyo ongea Mungu wote, Mungu yote na shut down. Inakaa kimya. Taratibu zote zinakoma. Anasema kwamba mlikuwa ni watu ambao mnafuatisha dunia. Na hapo anapozungumzia dunia, maana yake walikuwa wanafuatisha watu taratibu za namna ya mafundisho za Kiyahudi, wanafundishwa zinafuata taratibu za Kiluteri. Lakini tunapokuwa ndani ya Kristo hatufuati tena taratibu, tunaishi chini ya neema, tunaishi kama wana, hatui tena watumwa wa desturi, hatui tena watumwa wa sheria, tunakuwa ni watumwa katika Mungu. Tunakuwa ni watu ambao tunasulubishwa kwa sababu ya Mungu, na kwa sababu desturi haziwezi kumpita Mungu, kwa sababu desturi haziwezi kupita mbali ya Mungu. Kwa tunapoishi maisha ya wana, tunapita mbali yote ya desturi, ya utumwa wa aina yoyote, tunaishi maisha ya kifalme, maisha ya wana. Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima uondoke kwenye hicho kiwango, lazima uondoke, lazima uondoke hapo, kwa sababu jambo lingine la tano, jambo lingine la tano, utagundua maisha ya wana huzalisha nguvu ya ndani. Maisha ya wana huzalisha nguvu ya ndani ya kutufanya sisi tufikie utu uzima katika kutii. Andika hii pointi, ni muhimu sana. Maisha ya wana hutupatia nguvu ya ndani ya kutufanya sisi tufikie utu uzima katika kutii. Nimezungumza ile point kwamba maisha ya wana yanatusaidia sisi kuwa watii kwa baba yetu. Kwa hiyo uweze kuitwa wewe ni mwana wa Mungu ni kwa sababu ya kile kiwango chako cha utii kwa baba. Kwa kadri unavyozidi kumtii Mungu anapozungumza na wewe, ndivyo Mungu anavyozidi kujifunua kwako, na Mungu anapojifunua kwako ndivyo unavyozidi kuwa mwana kweli kweli. Na nikamwambia mwanzoni pale, ili Mungu ajifunue kwako ni lazima uwe mtii Jambo la kwanza. Kwa hiyo utagundua kumbe maisha ya kuwa wana, maisha ya kuwa wana hutupatia nguvu ya ndani ya kutufanya sisi tufikie utu uzima katika kutii, katika kutii, kutufikia maisha ya utu uzima katika kutii, katika kutii. Alafu tumalizie na mstari wa mwisho, tumalizie na mstari wa Yohana. Ngoja tumalizie hapa, kesho tutaendelea kipengele kinachobakia ili tumalizie ili eneo ambayo Mungu anatupa himizo, anatupa hili himizo kwenye hili eneo. Tumalizie na kile kitabu, nimalizie hichi kitabu, tuombe hapa. Kwa hiyo utagundua kiwango tunachoonyesha katika kutii, neno hilo hubainisha kiwango chetu cha uwana. Andika tena hapo kidogo, nimekwambia kiwango tunachoonyesha katika kutii neno la Mungu, kumtii Mungu husababisha kiwango chetu, hubainisha kiwango chetu cha uwana. Kwa hauwezi kusema kwamba mimi mwana wa Mungu ikiwa haumtii huyo Mungu. Mtoto mzuri ni yule anayemtii baba yake. Nje hapo hawezi kuwa mwana. Tumalizie na Yohana 14. Tumalizie tuombe hapa. Yohana 14 ule mstari wa 19 na 24. Yohana 14 mstari wa 19 mpaka 24. Tusome kwa pamoja hapa, then tuinuke, tutainuka, tutaomba. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 ule mstari wa 19 na wa 24. Tusome kwa pamoja, moja, mbili, tatu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Ehe. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Sikia hizo vitu vitatu tunavyozungumza. Yesu anasema kwamba kwa kuwa mimi ni ndani ya Baba, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Mstari wa 21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha, kujifunua kwake. Anazungumza Yuda Iskarioti, siye Iskarioti, akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo Mungu akae ndani yetu, ni lazima tumtii Mungu. Kwa kile kiwango chetu cha kumtii Mungu hubainisha uwana wetu. Kwa nini hubainisha? Ni kwa sababu kwa vile tunavyomtii Mungu, Mungu hukaa ndani yetu, na vile Mungu hukaa ndani yetu, tunakuwa ni wanadamu wenye Mungu ndani, na kwa sababu ya kile kiwango cha uungu, kwa sababu Mungu anakaa ndani yetu, tunafanyika wana wa Mungu. Kwa sababu ili tuwe wana Mungu, kwa sababu Mungu ni baba yetu, na Mungu anapokaa ndani yetu kama baba, sisi tunafanyika, anasema sisi ndani ya Kristo, Kristo ndani yetu. Hiyo ni siri kwamba sisi tunakaa ndani ya Mungu na Mungu ndani yetu. Maana yake yeye, sisi ni wanadamu, lakini Mungu anakuja kaa ndani yetu, na sababu Mungu anakaa ndani yetu, sisi tunakuwa ndani ya Mungu na Mungu yeye ndani yetu. Sikia, hiyo ni siri. Ngoja nikwambie siri. Tunapozungumza mtani, watu wanasema kikawaida kwamba baba ndani yetu na sisi ndani ya nani, kwamba mtu akinipenda atashika amri zangu, mimi nitakuwa ndani yenu na sisi ndani ya Baba. Maana yake mimi ni mwanadamu, nimempokea Mungu, Mungu anakaa ndani yangu, lakini pia hivyo nilivyompokea Mungu huyo huyo tena anakuwa ndani. Bwana sifiwe. Ndani mimi ndani ya Baba na Baba ndani kwa Mungu, nakuwa mtu kamili, ni mwanadamu lakini ni Mungu, kwa sababu mna Mungu ndani yako. Naomba tusimame, naomba tusimame. Endelea kuomba tu neema, tutamwomba Mungu neema, kuendelea kupa neema, endelea kupa neema ya kuishi maisha ya uwana. Bwana Yesu asifiwe. Muombe tu Mungu akupe neema ya kuishi maisha ya uwana. Lakini zaidi, kama kuna lengo ambayo hujafikia, ukiona Mungu anakufunulia mambo kwa wazi, msitu Mungu, Mungu nisaidie, nipandishie kiwango cha uwana, nipandishie hicho kiwango cha uwana ili niweze kuishi maisha ya uwana. Uanze kuona Mungu anasema na wewe, anazungumza na wewe, anakufahamisha habari zake, anakufahamisha hali ya mapenzi yake, ili uweze kuzungumza na yeye. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana Yesu, Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana Yesu, simama mwenyewe, oh, simama mwenyewe. Simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe. Leo simama mwenyewe Bwana, Bwana simama mwenyewe Bwana, Yesu simama mwenyewe Bwana, Bwana simama mwenyewe Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, Bwana simama mwenyewe Yesu, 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 simama mwenyewe, oh, simama mwenyewe Yesu, Bwana simama mwenyewe Bwana, oh, simama mwenyewe Bwana, ongeza Bwana, leo tunakusifu hiyo neema yako tena Bwana. Simama mwenyewe juu ya kanisa lako saa hii, simama mwenyewe juu ya watoto wako saa hii, simama mwenyewe juu ya ile mkutano Mungu, juu ya haya mipango ya Bwana ambayo Bwana umetupa neema Baba, watoto wako ni zaidi, tunatamani kuvikwa uwezo wa kuwa wana, kuvikwa uwezo na nguvu na mamlaka ya kuishi maisha ya wana, ya kuishi maisha ya wana, ya kuishi maisha ya wana, hayo maisha yaliyo ukombozi katika kukutii wewe Mungu, katika ukomavu wa kuishi maisha ya kuzima katika kukutii wewe Bwana pamoja na neno lako, lakini katika maisha ya kuishi katika kile kiwango cha ushirika pamoja na wewe, kiasi kwamba Bwana unajifunua kwetu sisi kama wanao, sisi kama wana, unajifunua kwetu, unajifunua kwetu, unajifunua kwetu, unajifunua kwetu na neno lako, na neno lako, na neno lako, na neno lako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Neno lako linasema, neno lako linasema, neno lako linasema, maana ukamtuma mwanao Yesu Kristo hapo kwa ajili ya dhambi zetu, na huu ndio ujasiri wetu wa kwamba sisi ni wana, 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 sisi ni wana wa kule kusamehewa dhambi, wa kule kusamehewa dhambi, wa kule kusamehewa dhambi, wa kule kusamehewa dhambi katika msalaba wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu na kwa ukombozi. Neno lako linasema tutabadilishwa na kuvikwa hali ya Bwana. Sisi ni wana wa ujasiri, wa ukombozi, wa msalaba, wa msamaha wa dhambi, wa kuhamishwa. Tuna ujasiri kwamba hawa ni wana, sisi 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 ni wana. Tunaomba huo msaada wako, tunaomba huo msaada wako, achilia hiyo neema kwa watoto wako ndani ya damu zetu, ndani ya maisha yetu, tujue kama ni wana ya. Sisi ni wana wa ufalme, sisi ni wana wa ufalme, sisi ni wana wa ufalme, wa kule kukombolewa, wa kule kuhamishwa, tutahamishwa na kuhamishwa kwenye ufalme wa wana wa pendo lako. Aya leo sisi ni wana, sisi ni wana Ondoa ufahamu wa utoto, ondoa ufahamu wa utoto, ondoa fikra, ee Bwana, za utoto, ondoa Bwana dhambi iliyofungwa, komboa kwa hiyo damu ya msalaba, ee Bwana, na kutupa ufahamu ya utu uzima kwamba sisi ni wana, sisi ni wana, sisi ni wana, sisi ni wana wa agano, sisi ni wana wa kiagano. Sisi ni wana. Sisi ni wana. Dunia ya kiroho, sisi ni wana, sisi ni wana, sisi ni wana. Nafsi yangu tambua, wewe ni mwana, mwana wa kiagano, mwana wa kiagano, mwana wa kiagano, mwana wa kiagano, mwana wa kiagano. Sisi ni wana. Sisi ni wana, sisi ni wana, wana wa agano jipya tuliokombolewa kwa damu isiyoharibika, tuliokombolewa kwa damu ya thamani, tuliokombolewa mara moja, mara moja kwa ile sadaka iliyokuwa bora kuliko ya makafara, kuliko ya wanyama, kuliko ya ng'ombe, kuliko ya mbuzi, tuliokombolewa kwa damu ya thamani, damu ya thamani katika Kristo Yesu, katika Kristo Yesu, katika Kristo Yesu. Oh, sisi ni wana, sisi ni wana, sisi ni wana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mtu maneno haya sahihi, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, neno lako linasema katika Wagalatia 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa saba, kwa kuwa tumekombolewa, kwa kuwa tumekombolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya thamani, kwa damu ya thamani iliyotolewa mara moja, iliyotolewa mara moja kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na tukahamishwa na kuingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako, na kwa hiyo tukavikwa hali ya kuwa wana. E Jehova, e Jehova, dhihirisha ule wana ndani yangu, ufunua ule wana ndani yangu. Naomba ufahamu, naomba ufahamu, achilia ufahamu ndani yangu ya kuwa mimi ni mwana, mimi ni mwana. Achilia huo uhakika ndani yangu ya kuwa mimi ni mwana kwa ile damu ya thamani, kwa ile damu ya thamani, kwa ile damu ya Yesu. Mimi ni mwana, mimi ni mwana, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, na wewe Baba ni baba yangu, na wewe Baba ni baba yangu. Naomba huo ufahamu, achilia huo ufahamu ndani yangu katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, na unipe ee Bwana nguvu ya kutembea kama mwana, nguvu ya kutenda kama mwana, nguvu ya kutenda kama mwana, nguvu ya kufanya kama mwana, na kila jambo nikafanye, nikatende, nikakamilishe kama mwana wa Mungu, kama mwana wa Mungu. Dhihirisha ndani yangu ee Bwana, achilia huo uhakika, hata kama siamini kwamba mimi ni mwana, mimi ni mwana, kwa vile tumekombolewa mara moja kwa hiyo damu ya thamani. Mimi ni mwana, mimi ni mwana. Bwana, ninakuomba saa hii, jioni ya leo, Baba, nipe uhakika, nisaidie kuishi maisha ya wana, nisaidie kuishi viwango vya maisha ya wana, nisiishi tena kama mtoto, nisifahamu tena kama mtoto, nisifikiri tena kama mtoto, lakini nifikiri, nifahamu na nijue na niseme kama mwana, kama mwana. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Siku Mungu akusaidie, siku Bwana akusaidie. Tumekombolewa sisi, tumekombolewa. Huo ni uhakika naokwambia kwamba sisi tumekombolewa na kuingizwa kwenye hali ya wana ili kurithi na kuwa washirika pamoja na Kristo, kuwa Naye duniani. Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakuhimidi Bwana, asante kwa ajili ya kutupa hali ya wana, asante kwa ajili ya kutupa neema ya wana, asante kwa ajili ya kutuimarisha katika maisha ya wana, katika jina la Yesu. Yesu, tunakushukuru, asante saa hiyo Bwana, tunakuletea sadaka pamoja na kutano hili kubwa, tunakuletea sadaka tukisema asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu sisi ni wana rikana, asante kwa sababu hicho kiwango cha ufahamu, hicho kiwango cha usemi, hicho kiwango cha kufikiri, hicho kiwango cha utendaji, katika hivyo viwango vya wana tunaishi na kubadilishwa ndani yako na kuwa katika maisha ya wana. Maandiko yanasema kwamba katika Kristo kufa msalabani na kwa kule kuamini kwamba yeye Bwana alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na kwa ajili ya kutukomboa na kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana pendo lako, sisi tumevikwa hali ya wana. Tusaidie kujua hii siri, tusaidie kwamba Mungu anakaa ndani yetu na sisi ndani yako. Tusaidie kujua hii siri ya Bwana. Pokea na sadaka kama shukrani ya hiyo neema na hicho kipawa cha ufahamu ambazo tunatia ndani yetu. Pokea hizi sadaka zetu ee Yahweh, katika jina la Yesu. Na sasa tunatawanyika mahali hapa, enda pamoja nasi, tembea pamoja nasi, kaa pamoja nasi kwenye majumba yetu, familia zetu, lakini tupe uhakika, endelea kutukumbusha kwamba sisi ni wana, sisi ni wana, sisi ni wana, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa sababu daima tunapokuomba unatusikia, na kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunamshukuru Mungu kwa sadaka zetu, na amani ya Mungu ambayo ilikuwa pamoja nasi tunapoingia, basi iwe pamoja nasi tunapotoka. Twendeni kwa amani ya Bwana. Karibu praise. Yesu, unaweza, Yesu, unaweza, Yesu, unaweza, unaweza. Rekedeba Sataba Makaraba Yamande Rekedeba. Naomba rehema, naomba rehema. Daima ni Bwana utukufu kwa kunifundisha utukufu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kalaba Yamana, Makaraba Sekete, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.